بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mpenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuendelea na madarasa haya ya usuli na siku nyingi kweli tujaendelea sharhi ya warakati. Yani inshallah elimu ilikuwa na mitihani haya ndio hivyo. Asema shekhe, wal ilmu ma'rifatul ma'lum. Sasa atazungumzia al-ilm. Atazungumzia al-ilm. Angalia. Yeye shekhe kwanza alipoanza alizungumzia maana ya asli na maana ya far'i. Akazungumzia fiqh, akazungumzia ahkam. Kisha mwisho akasema alfiqhu bilmaana walfiqhu bilmaana shar'i akhassu min alilm. Na fiqhi kwa ile maana ya kisheria ni khas, ni akhas min ايش? Ni finyu, imefinyika kuliko nini? Kuliko elimu, sio? Sasa hapa ametaja alilm. Sasa haja kuambia alilmu nini? Ndio haja kuambia. Akwambia shekhe, wal ilmu, na elimu, ma'rifatul ma'lumi. Ma'rifatul ma'lumi ni kujua, ni kujua. Elimu nini? Ni kujua almalum. Jamani, kufasiri kwa Kiswahili utafasiri hivi?
Najulikana.
Ni kufasiri kinachojulikana. Ni kujua kinachojulikana. Alilmu ma'rifatu ma'rifatul ma'lum ni kujua kinachojulikana.
والمعنى
Sasa tayari kinajulikana, vipi ukijua? Maana kusema kujua yani kitu cha tokea sahihi, na ukisema kinachojulikana tayari kishajulikana
Inshallah.
kujulikana kwa muda mrefu.
tayari. Hapa kuna kitu hii yaitwa tahsil hasil wa huwa muhal. Tahsil hasil wa huwa ايش? Wa huwa muhal. Tahsil hasil yani kutaka kitu ambacho tayari kiko. Kitu tayari kiko, wewe wasema ndo nakifanya. Tayari kiko. Haiwezekani, tayari kiko. Tayari ushajua, vipi wasema nkukijua tena? Sijui kama tumeelewana. Ndo sasa Imam al-Mahalli akaongezea. Imam al-Mahalli daqiq shuf. Ai, maana ya hii maalumi ama maana ya hii maarifatul maalumi maana yake nini? Akwambia ai idraku ma min sha'nihi an yu'lam. Ai maana yake idraku ni kudiriki, ni kufahamu, ni kujua. Ma min sha'nihi, kile kitu, ma yani shay, ma min sha'ni, kitu ambacho ni shani yake kuijulikane, ni shani yake kifanya nini? Kijulikane. Kwa hivyo si ati tayari chajulikana, la. Kwa hivyo pale akitumia neno maalumi, hii inaitwa majazi. Inaitwa nini? Majazi. Nyinyi msoma balagha huyu bado, lakini haya hii inaitwa majazi. Itlaqu almalum bimaana ma min sha'nihi an yu'lam. Yani umesema maalumi bi'tibari ma sayati, umetumia majazi. Umeuta maalumi kwa kukadiria ama kwa kuzingatia kuwa baada ya muda itakuwa ni nini? Itakuwa ni maalumi, lakini kwa sasa si nini? Si maalum. Kwa sasa si maalum, lakini huwa min sha'nihi an yu'lam. Ikaitwa maalum, haina neno, ni majazi. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Naam.
Sifanya
Haya, yani wewe ukisema ndugu yangu elimu ni kujua kinachojulikana. Wewe ukijua, kwenda ukajisomesha ukajua kinachojulikana, basi hiyo ndio elimu. Ishkali iko wapi? Ukisema kujua kinachojulikana, tayari chajulikana, vipi wewe ndo sasa utakijua? Kuwa tayari chajulikana inapingana na neno lako ni kukijua. Ama hujaelewa? Angalia.
Lakini swala inajulikana,
Mimi nikwambia
sala ni fardhu kujulikana.
mimi nikisoma nitajua kuwa swala ya dhuhuri ni faradhi. Kisoma fiqh nitajua swala ya dhuhuri ni, lakini tayari mimi nilikuwa najua swala ya dhuhuri ni faradhi. Tayari nilikuwa najua tangu kitambo. Ukiniambia sasa, mtu akija kusema wewe wajua kwa swala ya dhuhuri ni faradhi, kisha mimi niseme sasa ndo ninajua, na kumbe tangu kitambo najua. Hapo kuna pingamizi ama hakuna pingamizi? Ndio maana hapa ukisema alilmu maarifatul ma'lumi, elimu ni kujua tayari kichajulikana. Sasa wakijua vipi na tayari walikuwa wakijua?
Nasema hapo ay idraku
Idraku ni kudiriki, kufahamu.
ma sha'nuhu
Ma min sha'ni, hapo ma sha'nu kwako, ma min sha'ni, kitu ambacho ni katika shani yake.
ma min sha'n.
Oh, yani kitu ambacho kawaida ni kawaida yake kujulikana.
Kitu ambacho ni kawaida yake kujulikana. Ma min sha'nihi an yu'lam, kitu ambacho ni kujua kitu ambacho ni kawaida yake kujulikana, si ati tayari chajulikana, lakini kawaida yake chajulikana. Basi ukijua ile ndio huitwa nini? Elimu. Sawa. Yani kama kusema idraku ashay alladhi min adatihi an yu'lam, ni kitu ambacho ni kawaida yake kufanya nini? Kujulikana. Ndio maana ya elimu. Asema shekhe idraku ay idraku ma min sha'nihi an yu'lam ala ma huwa bihi fil waqi'. Hii ni muhimu. Ala ma huwa bihi fil waqi', kwa ile namna ambavyo kile kitu kiko katika nini? Katika waqi', yani uhakika wake. Ukijue kwa namna ambavyo kiko kihakika, sio ukijue kwa namna ambayo sivyo. Bwana, dhuhuri raka ngapi? Ninajua dhuhuri raka tatu. Je, umejua inavyostahili? Basi si elimu. Elimu ni ujue kitu tena ukijue kwa ile namna ambayo ilivyo, inatakikana madhubuti.
Ilivyo
Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema ka idraki al-insani bi annahu hayawanun natiqun, kama kudiriki, kama kufahamu. Ka idraki al-insani, kama kudiriki insani, kama kudiriki mwanadamu, yani kufahamu neno hilo, neno al-insan, bi annahu, kuwa hiyo insani ni nini? Hayawanun natiq, ni mnyama.
akili
Ni akili.
Nimwambia mara milioni. Ha?
ni akili akili
Nimemwambia mara milioni. Hayawanun natiq ni mwana al-aqil bil quwwa ya akhi. Ma huwa an-natiq, ma huwa al-mutakallim yani.
Aqil.
Hayawanun natiq ni mimi hata si ati nashangaa ameitoa wapi. Taban si shangai kwa ametoa wapi, manake natiq, natiq Kiswahili nini?
Watu wanaambiana hivyo.
Kuzungumza, nataka sio ndio ametoa, lakini asli ni hapa ukisema hayawan natiq ay hayawanun aqil. Hayawanun aqil. Sawa, yani aqil bil quwwa. Sawa? Aqil bil quwwa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha sema shekhe wal jahlu. Wal jahlu tasawwuru shay. Jahli ni kinyume cha elimu. Al jahlu ni kinyume cha nini? Cha elimu. Asema shekhe wal jahlu, na jahli, ujahili ni nini? Tasawwuru shay. Tasawwuru ashay. Ay idrakuhu. Hapa sasa kuna zituko. Hapa kuna nini? Kuna zituko. Kabla ya kwenda hapa, wacha tugawanye elimu vigawanyo viwili.
Samihi.
Wacha tugawanye elimu vigawanyo viwili. Hii mara nyingine wanaitaja sehemu nyingine, lakini wacha tuitaje hapa ili tueleze jambo. Unajua mimi nilivyosomeshwa ama baadhi ya walimu zangu walikuwa wanarakiz sana ile matni, ukiisoma unaisoma kwa tahqiqi. Kila neno wafahamu kwa nini liko hapa, kwa nini hapa ni hivi. Sasa kwa sababu ya hiyo kuna mambo mengine lazima uwe waelezwa kando. Mingi tuseme. Elimu inagawanyika vigawanyo viwili, kuna kitu chaitwa tasawur na kuna kitu chaitwa tasdiq. Sijui kama kwenye mantiki mshasoma, hamjasoma mantiki bado. Sijui kama kwenye balagha haitajwi. Kuna kitu elimu inagawanyika vigawanyo viwili, kuna tasawuri na kuna tasdiqi. Tasawur ni nini? Sasa ndo tuko kwenye, kwa sasa ndo tunaingia kwenye elimu raha raha, nakwambia usuli. Tasawur ni nini? Tasawur ni idraku mufrad. Wao wanasema idraku mufradin tasawurin ulim. Mtasoma kwenye nini?
هذا قسمين،
Inaitwaje kwenye mantiki? Ha?
انقسم إلى قسمين.
idraku
Ngoja. Asemaje yule mwenye sulam? Idraku mufradin tasawurun ulim wa darku nisbatin bitasdiqin usim. Akwambia ukiandika hii beiti, idraku mufradin tasawwurun ulim.
idraku
Idraku mufradin tasawwurun ulim.
tasawwur ulim.
Hadithi
Okay, andika idraku mufradin tasawwurun ulim.
Idaraka
Wa darku nisbatin,
تصور.
Idraku nisbati
wa darku nisbatin bitasdiqin wusim.
تصور.
Ulim.
tasdiqi wusim.
Wusim. Naam. Waw sin mim.
wadarka.
Wa darku nisbatin,
Aiyo.
wa darku nisbatin bitasdiqin.
ni moja tu, ni moja tu.
Na ni nusu mbili, ni baiti moja tu yani.
Idraku nisba, idraku nisba,
Shatri ya kwanza, shatri ya pili. Naam. Wa darku nisbatin bitasdiqin wusim.
atas
Maana ya tasawur ni nini? Maana ya tasdiq ni nini? Hizo usiona hapo tumetaja tasdiq na tasawur, sio? Maana ya tasawur ni hivi, ujue kitu tu kimoja. Ujue kitu kimoja. Yani tukisema ujue kitu kimoja, ujue kitu bila nisba. Ujue kitu bila nisba. Haya pia hii nataka kueleza. Yani kwa mfano ukiulizwa Zaidi na Zaidi fulani mwanafunzi yuko kwenye faslu thani madrasa kadha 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 kadha. Ukishamjua yule Zaidi ni nani, basi hii inaitwa tasawur. Inaitwa nini?
Tasawur.
Tasawur. Swala nini? As-salatu agwalu wa af'alu muftatahatun bitakbiri muhtatamatun bitaslimi ghaliban.
غالبا.
Hii ni tasawur. Hii inaitwa nini?
Tasawur.
Hadha tasawur. Yani wewe umejua kitu, umejua uhakika wa kitu. Hadha yusema ايش? Tasawur. Yani idraku mufradin, umediriki mufrad. Yani mufrad hapa si ati umediriki mufrad ile muqabil aljam'i.
Yani nafsi shay.
Umediriki mufrad yani kitu ambacho hakina nisba. Hujanasibisha hiki kitu na kitu kingine. Kwa mfano ukisema as-salatu wajiba. As-salatu wajiba.
Wajib.
Wewe ukijua kuwa swala ni wajibu, ile si tasawur. Kwa sababu gani? Umenasibisha swala na nini? Na wajibu. Ile ni tasdiq. Wa darku nisbatin bitasdiqin.
Tasdiq
Na kudiriki nisba ya vitu viwili bitasdiqin usim, huitwa ni tasdiqi. Tumeelewa? Elimu inagawanyika vigawanyo viwili. Wewe ukiangalia elimu haigawanyiki isipokuwa hivi vigawanyo viwili. Yaani katika upande wa kinachodirikiwa, kinachojulikana, inagawanyika hivi vigawanyo viwili. Chochote unachokijua katika maisha yako, ima ujue uhakika wa jambo ama nisba. Masjid Rayyan ni msikiti upi? Ni msikiti uko sehemu fulani Kilifi nini nini. Ile ni tasawur ama tasdiq?
Tasawur.
Ile ni tasawur. Haya, msikiti ule ni mkubwa au ni mdogo? Ni tasawur ama tasdiq?
Tasdiq.
Tumeelewana sasa?
Tasdiq.
Tasdiq.
تصلح ndo.
Tasdiq ndio kitu napata nisba.
Tasdiqi ni ufahamu kitu na nisba. Ufahamu kitu na nini? Na nisba. Tasawur ni ufahamu kitu tu, ukijue kitu tu.
Kama sifa au mudhaf, kitu kama
Sawa, kama hivyo. Lakini tasdiqi ni ufahamu kitu pamoja na nisba. Kwa mfano swala, umejua swala, umejua maana ya wajibu. Sote tunajua maana ya swala na sote tunajua maana ya wajibu, sio? Haya. As-salatu wajiba, swala ni wajibu. Ukijua kuwa kweli swala ni wajibu, hii inaitwa nini?
tasdiq.
Tasdiq. Haitwi tasawur. Tasawur ni kujua swala peke yake, tasawur ni kujua uwajibu peke yake. Lakini kujua kuwa swala ni wajibu inaitwa nini? Tasdiq. Tuko pamoja? Tumeelewana? Wao wenyewe wana kaida wanakuambia alhukmu an shay far'un an ish? Hamjai kusikia?
Dawa.
Alhukmu ala shay'i au alhukmu an shay'in far'un an tasawwurihi. Ukitaka kuhukumu kitu ama hukumu ya kitu far'un an tasawuri, inazalika ama ni matawi ama ni tawi la nini? La kulijua lile jambo, ni tawi la kulisawir lile jambo chuma. Huwezi kuhukumu kitu mpaka ufanye nini? Ukijue. Huwezi kuhukumu kitu mpaka ukijue. Nitawapa mfano, naambia uzuri wa usuli. Maulidi ni bid'a.
Bid'a.
Jamani wewe wajua maulidi? Ah, sijui. Ha, umeipaje hukumu na hujui? Ni kama nikuulize, mimi nitawapa neno ambalo nina hakika labda hamjawahi kulisikia. Zungulupitulo. Unajua maana hilo neno? Zungulupitulo.
Ah.
Nini hukumu ya kutamka hilo neno zungulupitulo?
Haramu.
Ha, makruh vipi na hujui? Sasa ona hapa ndo tuko na makosa. Makosa yako wapi? Nilipomuuliza hukumu alingefaa kuniuliza nini? Hilo neno maana yake?
Nini?
Kwa hivyo hufai kuhukumu kitu mpaka ukijue. Ushaona? Tuko pamoja? Sawa, wa hakadha kullu shay. Mtu amekuuliza, ya Sheikh, nini hukumu ya jambo kadha kadha kadha? Hilo jambo ni nini? Bwana, nini hukumu ya zile faida za benki? Faida za benki za vipi? Uliza ujulishwe faida za benki za vipi nikupe hukumu. Nieleze mimi faida za benki za vipi? Nikupe nini? Hukumu yake. Tumeelewa? Sasa tasawur na tasdiki. Elimu yote yazunguka hapa. Tasawur na tasdiki. Katika vituko vikubwa, katika makosa makubwa tulionao katika jamii zetu, katika umma umuman, ni kuwa hatuna tasawur sahihi. Tunaleta natija tasdiq batil. Tasawur ikiwa si sahihi, mara nyingi tasdiq inakuwa nini? Batil. Bwana tapa mfano. Nini hukumu ya tawasuli? Shirki. Tawasuli ni tawasuli ni kumwabudu yule aliyokufa? La. Tawasuli si kumwabudu yule aliyokufa. La, mtu ataelezwa ile tawasuli inavyostahili, ataona oh, kumbe hata si nini? Si shirki. Lakini tasawuri ilipokuwa mbaya, hukumu ikaja, tasdiki ikawa nini?
Batil.
Mbaya.
Batil. Tasdiki ikawa batil. Tumeelewana? Tuko pamoja? Ya ikhwani, tuko pamoja?
Ah.
Tofauti.
Sasa tushajua kuwa elimu inagawanyika kwa tasawur na tasdiki. Sasa twende kwenye ibara ya shekhe. Kwa nini mmeitanguliza? Asema shekhe, wal jahlu, na ujahil ni tasawuru shay'i, ni kusawirisha jambo, ni kusawirisha jambo.
Ushauri.
Sisi tumesema tasawuri ni ndugu zangu,
Kujua.
Yani si kujua kutokea.
Ni kudiriki mufrad, ni kujua kitu peke yake. Si nisba, sio?
Ndio.
Haya. Nataka hilo muliweke kwenye akili yenu. Iweke kando, usiweke nyuma sana, eh? Iweke hapa hapa karibu. Tutalihitaji. Asema Shekhe, waljahlu tasawwuru shay, ni kusawiri jambo, ni kuona jambo, ni kujua jambo. Ai idrakuhu, yani kulifanya nini? Kufahamu ama kujua. Kwa nini Imam al-Mahalli ametia ai idrakuhu? Kwa nini ametia ai idrakuhu? Mwadhani kwa nini ameongeza?
Kujua yani.
Ujahili, ujahil unaingia kwenye tasawur na tasdiki ama unaingia kwenye tasawur peke yake ama kwenye tasdiki peke yake?
Ni?
Ujahil.
Eh.
Baada mshajua maana ya tasawur na mshajua maana ya tasdiki.
Mhm.
Ujahil ama jahl inaingia kwenye tasawuri na tasdiki ama inaingia tu kwenye tasawuri peke yake? Yani kuweza kuwa na ujahil kwenye tasawuri na kwenye tasdiki, naweza kuwa na ujahil kwenye tasawuri peke yake na kuweza kuwa na ujahil kwenye tasdiki peke yake.
Lazima utakuwa na ikiwa na taswishi, lakini kwa sababu ya hii utakuwa na
Yani kwaweza kuwa na ujahil kwenye tasdiki, hilo ndo swali langu.
Tasdiq.
Kwaweza kuwa na ujahil kwenye tasdiki
ukikosea huku lazima.
hata kule usipokosea. Sasa sisi tuuliza kwenye tasdiki, tasdiki yaweza kuwa na ujahil? Yani mtu aweza kuwa hajui tasdiki?
Hapana, lazima
La. Sababu vitu viwili.
Kwa nini haiwezekani? Ni lazima yaweza kuwa, maanake ukimuuliza mtu nini hukumu ya jambo fulani, kumaanisha hajui, huwa jahilun bihadha tasdiq.
ndio.
Tuko pamoja?
Mm.
Kwa hivyo tasdiki inao ujahili, yani mtu aweza kwenye hajui hukumu ya jambo fulani, fa huwa jahilun bidhalik, sio?
Mm.
Tuko sawa? Yani fa huwa jahilun bitilka nisba. Tuko pamoja? Sasa lakini hapa shekhe akwambia wal jahlu tasawwuru shay. Na ujahili ni nini? Ni kusawirisha jambo.
Kujua.
Hapa kama ambaye mtu anaweza kusema oh, kwa hivyo ujahili unaingia kwenye nini?
Tasdiq.
Kwenye tasawur peke yake, haingii kwenye tasdiki. Kweli morongo?
Mm.
Ndo sasa Imam al-Mahalli akakuletea pale ai idrakuhu. Hapa tasawur aliyoitaja shekhe si tasawur kwa ile maana tuliyoikusudia kabla muda mchache. Si ile tasawur ambayo sisi tumesema ni idraku mufrad. Tasawur hapa ni tasawur ya kilugha tu. Tasawur tuliyoitanguliza kabla muda mchache ni tasawur kwa maana ya kimantiki. Tasawur hii ni tasawur ya kilugha tu, yani ni kuona jambo, ni kufikiria jambo. Tumeelewana? Ndio maana akafasiri al-Imam al-Mahalli akasema ai idraku. Huwa al-Imam al-Mahalli jamani, si mchezo. Mungu amzidishie.
Mfariji.
Tamam. Sawa. Kihakika yeye Sheikh al-Imam al-Juwaini aliposema waljahlu tasawwuru shay, hii ni kuonyesha hata si maarifa, hata si elimu kabisa. Aljahli si nini? Si elimu. Unaona kwenye elimu anasema nini? Maarifatu shay ala ma huwa bihi fil waqi.
Bihi.
Hapa kwenye aljahl angeweza kusema aljahlu ma'rifatu shay bi khilafi ma huwa. Kwambia tasawwuru shay, yani hata si elimu, hata si maarifa.
Picha.
Kama picha tu. Kama picha. Yani ni ile sura ulionayo wewe kwenye akili yako. Tumeelewana? Haya, anasema ai idrakuhu ala khilafi ma huwa bihi. Kwa khilafu ya inavyokuwa. Kwa hivyo ujahil ni ujue kitu kwa khilafu yake. Ukijua kitu, ukidhani kitu kiko namna khilafu alwaqi. Swala ni wajibu, mtu aje aseme swala si wajibu. Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu, mtu aje aseme Muhammad si mtume Mwenyezi Mungu. Tutamwambia yule aliyosema Muhammad si mtume Mwenyezi Mungu ni jahil. Yule ambaye yasema swala si wajibu ni nini? Ni jahil, kwa sababu amefahamu kitu bi khilafu ma huwa bihi fil waqi. Asema shekhe ka idraki alfalasifa, huu ni mfano kama kudiriki wana falsafa, wale wanazuoni wa falsafa wamediriki nini ama wanadhani nini? Asema anna alalam, ya kuwa huu ulimwengu. Alalam huwa kullu ma siwa Allah, sio?
Falsafa ni sayansi.
Naam, falsafa si sayansi.
Falsafa.
Falsafa ni falsafa, elimu ya falsafa.
Ndio
Ha? Falsafa chini yake ndio elimu nyingi. Chini yake kuna elimu nyingi. Yaani hiyo science labda pia katika falsafa, Allahu a'lam, mimi hata sijui. Shauri zao. Almuhim, yani wana falsafa. Wana falsafa si wana sayansi tu. Unajua kusema wana sayansi umeikhasisisha. Falsafa ni pana kuliko sayansi. Chini ya falsafa ndio labda kuweza kuingizwa masayansi, mimi sina uhakika. Sawa, kaidraka alfalsafa, kama kujua wale wana falsafa anna alalam, ya kwamba hii dunia, wa huwa, na hiyo alam nini? Masi wallah, ni kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu Taala. Qadimun, qadim ni khabar ya khabar anna. Qadim ni khabar anna, yani anna alalama qadimun, anna alalama qadimun, yani wao waamini kuwa bwana huu ulimwengu hauna mwanzo, hauna mwanzo, ni qadim.
Qadim.
Wao waamini hivyo. Maana ya qidam huwa ma lam yasbiqhu adamun, si ma lam yasbiqhu shay.
Ma lam yasbiqhu adamun, ni kitu ambacho hakijatanguliwa na nini? Na kukosekana. Hiyo ndio maana ya qidam. Yani maulama wa aqida wetu ya akhi, ile taarifati zao ni taarif daqiq jiddan.
Alqadim ndo.
Alqidam ama alqadim huwa ma lam yasbiqhu adam, ni kitu ambacho hakijatanguliwa na nini? Na kutokuweko. Na ndio Mwenyezi Mungu tu, maana Mwenyezi Mungu hajatanguliwa na kutokuwa. Alqadim huwa ma lam yasbiqhu aladam.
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 Alqadim.
Sasa hawa wana falsafa wao wanaamini kuwa ati hii dunia haijatanguliwa na adam, yani imekuwa haijawahi kukosekana. Tunaambia hii makosa. Hii nini? Makosa ni ujahil. Taban kwenye elimu ya aqida ndio mtajua makosa. Hapa tutaeleza dalili hizo. Akwambia lakini sasa Imam al-Mahalli ametadaraki. Imam al-Mahalli ametadaraki, ndio uzuri wa kusoma pamoja na Imam al-Mahalli ametadaraki. Akwambia wa ba'dhum
ما لم يسبقه، ما لم يسبقه العدم،
ma lam yasbiqhu adamun.
عدمه.
Adamun. Asema wa ba'dhum, na baadhi yao katika kusherehesha maana hii ya aljahl, katika kueleza maana ya ujahil, akwambia wa ba'dhum wasafa hadha, baadhi ya maulama wamesifu hii ambayo tumeieleza hapa, yani idraku shay ala khilafi ma huwa bihi, yani ufahamu kitu kinyume cha ilivyo kuwa. Asema wa ba'dhum wasafa hadha, baadhi yao wamesifu hii biljahl almurakkab, yani wasafa hadha aljahl, wamesifu ujahil huu bilmurakkab, kuwa hii ni jahil iliyopandamana. Ni jahili iliyofanya nini? Iliyopandamana. Kwa ajili gani hii imeitwa jahil murakkab? Hii jahili imeitwa jahil murakkab kwa sababu ni jahili, huwa jahilun bilhukmi wa jahilun bi annahu jahilun bilhukmi. Huwa jahilun bilhukmi, yeye hajui hukmu. Wa huwa jahilun bi annahu jahilun bilhukmi, na yeye ni jahili, ni mjinga, hajui kuwa hajui, yeye hajui na hajui kuwa hajui.
Hajui
Ndio maana vitu vile hajui hukumu. Nini hukumu ya swala? Asema si wajibu. Nini hukumu ya swala? Inaitwaje? Mubaha.
Salamu
Ishkali yake, ana ishkali mbili huyu. Huyu hajui hukumu ya swala ya hakika na hajui kuwa hajui hiyo hukumu. Yeye wadhani yajua.
Yajua
Basi jahl murakkab, jahili mbili. Na hii ndio tabu kabisa kuitoa. Hii ikikita mama yangu. Hakuna shida kama kutoa jahl murakkab. Almuhim, hii inaitwa jahl murakkab. Na kweli ni jahl murakkab. Sasa asema shekhe, waja'ala albasita adamu alilmi ama adam alilmi bishay. Na wakajalia aljahl albasit. Wakajalia aljahl albasit, wakasema nini hiyo? Adamu alilmi bishay. Ni kukosa, yani ni kuwa wewe huna elimu ya kitu. Bwana, angalia kuna watu watatu, kuna watu aina tatu. Nini hukumu ya swala? Wajibu. Nini hukumu ya swala? Mubaha. Nini hukumu ya swala? Sijui. Watu watatu. Wa kwanza tumemuuliza nini hukumu ya swala, akasema wajibu. Huyu tumwambia hadha alimun. Huyu nani? Yajua yale masala. Ha. Nini hukumu ya swala? Akasema mubaha ama sunna. Tumwambia hadha jahilun murakkab. Huyu ni jahil tena ujinga wake mfani umepandamana, ni ule ujinga wa kupandamana. Sawa? Kwa sababu gani? Yeye hajui hukumu ya wajibu, hajui kuwa swala ni wajibu. Kisha zaidi ya hayo hajui kuwa hajui. Sawa? Watatu huyu tulipomuuliza akasema bwana mimi sijui hukumu ya swala. Hadha jahil basita. Sawa? Jahili, ujahili wake ni basit, ni ujinga basit yani.
dogo
Mmoja tu mdogo. Kwa sababu ukimpa dalili hata ukimfundisha ama ukimwambia tu kama yeye wakuamini, ukimwambia bwana swala wajibu, moja kwa moja atajua swala wajibu.
tajua.
Lakini huyu mpaka kwanza ukokoe ile makosa, uikokoe ile kuwa swala ni mubaha, uikokoe, kisha sasa umtie dalili kwa tuko pamoja. Anasema Sheikh, waja'ala al-basit adam al-ilmi bi shay ka'adami ilmina bima tahta al-aradina, wa ka'adami ilmina bima tahta al-aradina, kama kutojua kwetu vitu ambavyo viko chini ya ardhi hatuvijui, basi ile ni jahil basit. Wa bima fi butuni al-bihari, na vitu ambavyo viko katika utumbo ama matumbo ya nini, ya bahari, hatujui. Wa ala ma dhakarahu al-musannifu la yusamma hadha jahlan. Na tukiangalia alotaja musannif, mwana chuoni alotunga kitabu, mtunzi al-Imam al-Juwaini, utaona kuwa hii ya pili, aina ya pili ya ujinga haitwi nini? Haitwi ujinga. Kweli morongo? Haya mimi nakwambia, haya mambo kidogo yana mantiki.
Usuli kidogo na mantiki, lazima kidogo uchangamshe bongo. Sikiza mwana. Sheikh amekwambia elimu ni kujua kitu ala ma huwa bihi, sio fil waqi. Ni kujua kitu kilivyo. Matni Imam Al-Juwaini. Kisha akwambia na ujinga, ile ujinga wa kwanza tuliosema, ha?
Kwanza gani?
Aljahlu waljahlu tasawwuru shay ay idraku ala khilafi ma huwa bisio.
Ah, ndio.
Na ujinga yeye alivyosifu yeye ujinga asema ni kujua kitu kwa khilafu ilivyokuwa. Swala wajibu, wewe ukisema swala ni mubaha nini? Ndio ujinga. Swala si wajibu, wewe ukisema swala ni mubaha ndio nini? Ndio ujinga. Hiyo ndio Imam Al-Juwaini asema. Sasa yule mwenye kusema swala nini akasema sijui, hal adraka ashay ala khilaf ma huwa bihi?
La.
Je, amediriki kitu, amejua kitu khilafu ilivyokuwa kile kitu?
La.
Ye aslan hajadiriki yeye.
Hajui.
Lakini kwa hii taarifa ya Imam Al-Juwaini huyu hatoitwa mjinga, ndivyo sivyo?
Oh.
Khubayb, tuko pamoja? Ngoja, si nyinyi wengine tuko pamoja.
Mm.
Huyu haitwi mjinga, sio?
Eh.
Basi itakuwa ile taarifa ya Imam Al-Juwaini kidogo ina nini? Ina upungufu. Ndio sasa Imam Mahali akamalizia. Ndugu yangu, kuna watu watatu. Wa kwanza amesema swala ni wajibu, wa pili amesema swala ni mubaha, watatu amesema hajui. Wa kwanza ni msomi, tushajua. Wa pili ni mjinga. Wa pili ni mjinga. Lakini ukiangalia ile taarifa tumesema ujahil ni ukidhania kitu kwa namna ambayo sio, kinyume.
Kinyume.
Sasa yule ambaye hadhani kabisa, hajui, muuliza swala nini, akwambia sijui, ataitwa jahil?
Ah.
Kwa hii taarifa ataitwa jahil?
Ah.
Kwa nini? Fikiria, tulia, fikiria.
Hajui, anasema hajui. Rudia hiyo, hajafahamu.
Ujahil, angalia hiyo taarifa. Ujahil ni udhanie kitu kwa namna ambayo sio.
Si. Ai, chini.
Huyu hatoitwa mjinga. Ushaelewa sasa? Ndio sasa Imam al-Mahalli yatadaraki, yuakwambia tukifuata hii taarifa ya musannif, yule ambaye hajui kitu hatoitwa nani?
Mjinga.
Yani ile jahl basit, ile ambayo wewe mwenyewe unajua jahl basit, haitoitwa mjinga, lakini tukwambia la, sivyo. Sawa. Kwa hivyo ujahil ni adam al-ilm bi shay.
Ni jali pia.
Umuman al-jahl huwa adam al-ilm bi shay wa yanqasimu ila qismain. Umuman haraka haraka. Ujahil unagawanyika vigawanyo viwili. Maana yake aljahlu adamu alilmi bi shay, ni kutojua jambo. Sawa? Na inagawanyika vigawanyo viwili. Kuna yule ambaye hajui kabisa na kuna yule ambaye yajua kimakosa. Wote wawili hawajui. Unajua huyu pia kihakika. Yaani hapa tukiulizwa ile watu watatu, tunasema mmoja anasema swala ni wajibu, mmoja anasema swala ni mubaha, mmoja anasema sijui. Sio? Wa kwanza tutasema yajua. Hawa wawili tutasema nini?
Hajui.
Kwanza tutasema hawajui. Kisha tutagawanya, tutasema mmoja yajua kuwa hajui na mmoja hajui kuwa hajui. Tuko pamoja?
Mm.
Kisha sema wal ilmu daruri. Fikiri tukome hapa, tumekaribia nusu saa, saa 2. Ama tuendelee? Ruhusa tuendelee bwana. Mkinipa ruhusa tutaendelea. Haya.
Mm.
Alhamdulillah.
Kidogo.
Khair, ya salam. Ya yangu. Alhamdulillah. Nimeshukuru maana sikutaka kuwakera. Anasema Sheikh wal ilmu daruri ma lam yaqa'u an nadharin wastidlal. Kwa hivyo tumeelewa jamani. Kwa nini mimi tumeeleza sijui taarifa ya elimu, kuna tasawur na tasdiq, ili ufahamu matni sawa sawa. Ukisoma wasoma yani ma'al basira, sio wasoma tu kupitisha time. Yani wewe ukisema bwana mimi nimesoma kitabu fulani, umekisoma, yani wewe ukiketishwa hapa ukichambue, utakichambua ama utanifasiria tu kwa Kiswahili 2020? Utakichambua ndugu zangu, ndio asli. Mungu atujalie tuwe kweli mwenye kuhakikisha hivi vitabu, sio mambo ya kutembea tembea tukaenda tukajitia kwenye mashida. Manake weza kumweza mtu akuletea shida, hey, maulidi bida, maulidi bida, muulize maulidi nini? Maisha yake hajawahi na maulidi, hajui maulidi nini. Jambo fulani alifanya, nini hilo jambo nini? Hajui. Ushamweza. Sasa wewe utanipaje hukumu ya kitu ambacho ukijui? Ha? Zungulupitulo. Mimi mwenyewe sijui zungulupitulo ni nini. Ni neno nilikuwa namsikia mmoja katika ndugu zetu akilitumia. Si neno si tu, yani kama ambaye sijui amaanisha zungulupitulo, yani si nzuzu kama hivyo, Allahu a'lam. Sijui.
Zungulo zungulu vitulo.
Tamam. Haya. Pia sisi tumekwambia ati itwaje? Tasawur ni kujua jambo. Yani tasawur inaweza kusema idraku maana shay, ni kujua maana ya kitu. Nafikiri kwa urahisi unaweza kusema at-tasawur huwa idraku maana shay, ni kujua maana ya kitu.
Wapi?
Ni kujua maana ya kitu, kujua maana ya kusimama, kujua maana ya kuketi. Kwa mfano kusema Zaidun qaim, ukiulizwa hal Zaidun qaim, sasa mimi nikikuuliza Zaid anasimama, utanijibu nini?
Sijui.
Kwa nini hujui?
Kama
Wewe hata umeruka mbali. Wafa kuniuliza Zaidi ni nani? Kwanza Zaidi ni nani? Kisha kusimama ni nini? Kusimama alhamdulillah wajua, lakini Zaidi ni nani?
Haya ni.
Huenda mimi huyu ndo mmewaanisha Zaidi. Tumeelewana? Kwa hivyo la kwanza ujue Zaidi ni nani. Umejua maana ya Zaidi. Kisha umejua maana ya kusimama. Kisha sasa uangalie nisba. Eshfi. Mbona umecheka? Na?
Nacheka sana.
Kuna nini? Kuna nini? Mnasema nini? Mfurahi kweli. Haya, asema shekhe wal ilmu naam, atasawur huwa idraku maana shay, waweza kusema hivyo.
Tasawuru. Idrak.
Idraku maana shay, naam.
Tasawuf.
Kujua maana ya kitu. Kisha idraku nisba ni tasdiq. Idraku nisba ni tasdiq. Sawa. Chuma. Huyo akitoka hapa mzee kitocha muuma. Shauri zake. Sasa umeketi. Mimi kuna mmoja amesherehesha, si kusherehesha, ametia taalikati, ni mwanachuoni mzuri sana mashallah, usuli, aitwa Amjad Rashid. Amemsomesha Maulana nafikiri akiwa Ahgaf. Bado yuko hai, yani mwanachuoni mzuri. Nitaonyesha nazo video zake zinazungumza mambo ya kiusuli. Kuna siku alikuja Kenya hapa akatupa vitabu vyake. Ana kitabu ameandika chaitwa Al-Imla. Na taalikati ka sharhi ya warakati ya Imam al-Mahalli, taalikati nzuri sana mashallah. Basi alipokuja mimi nilikuwa na masheikh, tuko na masheikh fulani kina Ustadh Baraka West tulikuwa nao kule Nairobi. Sasa mimi nafuata fuata tu, sijui chochote. Fuata fuata tu. Kuna shekhe mkubwa nini nasikia huu usuli sijui nini kutoka Urdun, Jordan. Basi tukazunguka naye kaenda university akazungumza. Ukimsikiza mazungumzo yake ni mazungumzo ya kielimu. Yani tukirudi pale ile sehemu alolala akatupa vitabu, akatupa pa. Mimi pia nikachukua kitabu. Akaanza kuwasomesha kama kutabaruku ya mwanzo hivi. Akamwambia kitabu changu nini, akawasomesha mwanzo. Ya akhi mimi sikufahamu kitu. Kabisa. Kabisa sikufahamu kitu. Sikufahamu alifu be, hata sijui elimu ya usuli ni nini. Yaani nimeumwa na kichwa wewe.
Hiyo wakati.
Ha?
Hiyo wakati.
Kama miaka 6 7 hivi. Mmeketi. Lakini sasa kitabu mmepewa na muallif mwenyewe. Wewe fikiria kitabu akusomeshaye ni muallif na amekupa mwenyewe. Wapata wapi wewe? Yaani aliotunga kile kitabu, yani Imam Al-Juwaini mwenyewe akusomesha. Unaonaje? Mimi nilifurahi nikachukua kitabu mwenyewe, sifahamu Kiarabu, sifahamu usuli, sijui usuli ni nini. Bas lakini kile kitabu alafu nikampa mmoja wa mashehe zetu, nikamwambia ustadh, mimi aslan sifahamu, nitakuwa kama nafanya khiana. Shona. Nikampa kile kitabu, nikapata baadaye kile kitabu. Tulienda kusomesha.
Kile kile.
Ha? Si kile kile. Nilichapishiwa. Na tulipokuwa tusoma sasa kwa Ustadh Abdul Razak baada ya muda, nafikiri takriban baada ya miaka miwili labda. Ustadh Abdul Razak akaanza kutusomesha warakati, akitusomesha mmoja katika wanafunzi akaleta ile imla. Mimi nilipokiona nikasema, hiki ni cha yule bwana mkubwa bwana, ningejua mimi kile kitabu ningekihifadhi. Ningesoma. Ustadh Abdul Razak alikuwa akitumia kile. Kizuri mashallah. Na mifano mizuri. Mimi hapa mifano mingi na nukuu nimenukuu kwake. Nimeandika nimenukuu kwake. Ametoa mifano yani vizuri mashallah. Aitwa Amjad Rashid. Alikuwa Ahgaf. Kwa yeye ndo alikuwa yani tasemaje mkubwa wa usulul fiqh na fiqh kwenye kulia, kwenye jamii ile Ahgaf. Lakini sasa خلاص yuko huru. Haya tuendelee. Anasema wal ilmu ad-daruri, wal ilmu ad-daruri ma lam yaqa an nadharin wa istidlal. Wal ilmu ad-daruri ma lam yaqa an nadharin wa istidlal. Mmerefusha na wamesema mpaka saa 2:15.
Bado.
Naam.
Bado.
Nafika saa 2.
Wal ilmu ad-daruri, na elimu ambayo inaitwa al-ilmu ad-daruri, elimu ya dharura. Asema ma lam yaqa'u an nadharin wa istidlal, ni ile ambayo haikutokea, haikupatikana kwa nadhar, kwa kuangalia, wa istidlal, na kutafuta dalili. Yani ni elimu wewe jua automatic. Mimi nimeketi, nasikia njaa, nasikia njaa kweli. Dalili yako ni sijui, akhi mimi nasikia njaa tu, kitu ndani ya tumbo. Jua lishachomoza, unjuaje? Yani macho tu, haihitaji dalili. Elimu hii inaitwa al-ilm ad-daruri, huwa ma lam yaqa'u an nadharin wa istidlal. Asema Sheikh, kal-ilmi al-waqi' bi ihda al-hawas al-khams, kama elimu inayopatikana kwa kutumia nini, moja ya hizi hisia tano. Bi ihda al-hawas al-khams adh-dhahira, hizi hisia tano ambazo ni za dhahir, sawa. Wahia, nazo ni nini hizo hisia tano? As-sam'u ni kusikia, walbasar na kuona, wallams na kugusa, washam Na kunusa wadhuq. Yani wewe ukigusa kitu utaona ni kimoto. Umejua kwa dalili ama ni automatic tu imekuja ile elimu? Automatic imekuja. Basi inaitwa al-ilm ad-daruri. Inaitwa al-ilm ad-daruri. Sawa. Asema Sheikh wadhuq na nini kunusa na kuonja afu. Sawa. Na kuna hisia nyingine ambazo si dhahira. Hapa ametaja alhis lakini adh-dhahira sio? Kuna hisia nyingine si nini? Si dhahira. Za ndani ndani. Kama ile kuwa na njaa. Ni hisia ndani kwa ndani. Sawa?
فإنه
Bado tutakuja fa innahu. Tueleze yeye ametaja hisia ambazo ni za dhahir. Kuna hisia ambazo zimefichika fichika. Sawa? Mpaka kama ujdani. Kama hiyo ukiona inaitwaje?
جاء
Njaa. Ama akhbar at-tawaturi. Khabar tawaturi.
Ametaja ndio.
Yani mfano aje huyu Ahmad Hadramuti upenda kutamka Ahmad.
Ile yetu iko ile kitabu chetu ile matini yenyewe imeandika au bitawatur.
Kipi? Au bitawatur.
Nyingine imeandika
Lakini hiyo sasa kidogo hiyo mpaka ufikirie. Lakini ngoja tueleze. Yani si mpaka ufikirie. Kwa mfano Ahmad amekuja ananiambia, bwana leo Ustaz Saleh answali hapa alfajiri. Mimi sikumuona, lakini huyu ananiambia. Huyu pia aje ananiambia. Huyu akiniambia maana yake huyu ni mkweli, mimi kidogo nitakuwa naamini amekuja. Lakini huyu akija akiniambia inazidi ile nini?
kweli
Huyu akija kiniambia inazidi. Huyu akija kiniambia inazidi nini? Mpaka idadi ambayo mimi naitakidi hawa hawawezi kuwa wankete wakakubaliana kuni danganya. Pale unakuwa na yaqini. Pale unakuwa na nini? Yaqini. Basi hiyo ndo tawatur. Idadi hiyo ndo nini? Ndo tawatur. Je, kuna idadi khas? Itakuja inshallah tutazungumzia tawatur, iko kwenye mabahithi ya usuli atazungumzia. Sawa, asema shekhe, fa innahu yahsulu, kwa hakika hiyo inapatikana, yani elimu hiyo kuna elimu nyingi, kuna nini nyingine inaitwa badahiyat. Kuna vitu vinaitwa badahiyat. Kabla tuendelee, alilmu dharuri, kuna badahiyat. Haya ni mambo kila mtu yadiriki. Moja na mbili gani kubwa? Mbili. Nusu na kamili gani kubwa? Hizi vitu kuna hisia, si hisia, ni akili, lakini ni dharuri, yani kila mtu yajua, isipokuwa yule mwerevu aweza kuona mbili, moja ni ndogo, moja kubwa kuliko mbili. Mtu mwerevu, kuna kisa tuelezwa, kama nilieleza nyinyi, nilieleza nani, kulikuwa na mtoto mwerevu mjanja, lakini watu wamuona ni mpuzi. Kuna kinyozi alikuwa akinyoa mahali, basi kila akija mtu kunyoa pale, yule kinyozi yomwambia yule aliokuja kunyoa, muone yule mtoto ni mjinga, yule mtoto ni mjinga, mimi nitakuja nitamchagulisha, nitampa shilingi moja ama nitampa shilingi mbili, atachagua shilingi moja alivyozuzu. Kila nikimchagulisha yeye achagua shilingi moja, shilingi moja, shilingi, badala achague shilingi mbili. Wataka kuona yule mwenye kunyolewa akasema nitakuona. Akamwita mtoto, njoo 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 fulani, njoo njoo. Akaja, akamwambia, achagua, ataka shilingi ama shilingi mbili. Yule mtoto akachagua shilingi. Kaenda zake endelea kucheza. Cheza cheza. Huku yule kinyozi amwambia yule mwenye kunyolewa, siona zuzu yule mtoto, mimi hata nashangaa yukoje. Kweli nzuzu ama si zuzu? Ukiangalia nzuzu. Yule mwenye kunyolewa sasa naye kharat. Akaenda msabasi yani. Akaenda kumuuliza mtoto, wewe mbona nzuzu hivi? Umepewa baina ya shilingi moja na shilingi mbili. Mbona kila siku uchagua shilingi? Yule mtoto akasema ile siku nitachagua shilingi mbili, mchezo utaishi. Ile siku nitachagua shilingi mbili, mchezo utaisha, hata uniita tena. Lakini kila siku nachagua shilingi, yaongezeka tu, yaongezeka tu. Yeye wadhani mimi ndo mjinga, kumbe yeye ndo. Kwa hiyo usidhani mara nyingine wewe wadhani wewe ndo umemweza, wewe imekula kwako, kumbe umekula kwake, kumbe imekula kwako wewe. Anasema Sheikh, fa innahu yahsulu bimujarrad al-ihsas. Kwa hakika hiyo elimu hii, yani al-ilm ad-daruri, inapatikana bimujarrad al-ihsas, kwa mujarradi wa kuhisi tu. Wewe ukihisi tu moja kwa moja unapata, min ghairi nadharin wa istidlal, bila kutafuta dalili, bila kufikiria fikiria, moja kwa moja wewe unapata. Sawa. Asema Sheikh, wa amma al-ilmu wa amma al-ilmu al-muktasab, ama hii elimu ambayo ni ya muktasab, iliyotafutwa. Muktasab maana iliyotafutwa, sio min ghairi nadharin wa istidlal, pasi na kuangalia wala pasi na kufikiria. Nadhar ni kufikiria, itakuja maana ya nadhar, yeye mwenyewe atasema. Sawa. Asema Sheikh, wa amma al-ilmu al-muktasab, ama elimu iliyokasbiwa, iliyotafutwa, ulioenda ukatafuta tafuta, fa huwa al-mawqufu ala an-nadhari wal-istidlal, hiyo ndio ile ambayo imesimama, inategemea. Ama al-mutawaqqif, al-mawquf ay al-mutawaqqif, Ambayo imesimama ala nadharin, yani lazima utafute, lazima ufikirie, lazima uende ukatafute dalili. Alistidlali ni kutafuta dalili. Asema shekhe kalilmi bi anna alalama hadithun, kama elimu ya kuwa hii dunia, huu ulimwengu ni nini? Ni hadith, yani umetuka, umekuja, ilikuwa hauko ukafanya nini? Ukaja. Fa innahu mawqufun, hii kuwa alalam hadith, kuwa ulimwengu ulikuwa na mwanzo, yani maana yake ni ulimwengu ulikuwa na nini? Mwanzo. Hii asema fa innahu mawqufun, hiyo elimu hii, yani ukijua kuwa ulimwengu, kujua wewe kujua kuwa ulimwengu ulikuwa na mwanzo, hii huwezi ungekuuliza ulimwengu ulikuwa na mwanzo mpaka ufikirie, mpaka utafute dalili, dalili ndio uje utulete hukumu. Anasema fa innahu, kwa hakika hiyo mawqufun, imesimama, mimi imetegemea ala nadharin, imetegemea nini? Kufikiria, kuangalia, ala nadhari fil alami, kuangalia nini? Ulimwengu. Wama nushahiduhu, na yale mambo ambayo tunafanya nini? Tuyashuhudia, tuyaona, fihi, katika hiyo ulimwengu, mina taghayyuri, mina ish? Mina taghayyuri, katika kubadilika badilika. Ulimwengu badilika badilika, yataghayyar. Leo mvua, kesho jua. Leo joto, kesho baridi. Leo mtu yuko, kesho amekufa. Ya yote ni ulimwengu, sio? Si ulimwengu badilika badilika. Haya. Asema Sheikh, fayantagilu. Basi ukishajua ulimwengu badilika badilika, unaenda kwenye step ya pili. Step ya kwanza ni kujua ulimwengu badilika. Unaenda kwenye step ya pili unasema, fayantagilu min taghayyurihi, unaruka kutoka kwenye kubadilika badilika kwake ila huduthihi. Kufika kwenye nini? Kufika kwenye kuwa ulimwengu sasa ni hadith. Ulimwengu una mwanzo. Kwa sababu unabadilika badilika, basi lazima una mwanzo. Kwa sababu unabadilika badilika, lazima una nini? Una mwanzo. Mtu anaweza kuuliza kwa nini? Kwa nini kubadilika badilika ni alama ya kuwa basi ina mwanzo? Twende pole pole. Wao wana kaida, wanakuambia kullu mutaghayyirin hadith. Hii ni kitu kila mtu yakubaliana nayo. Kullu mutaghayyir hadith. Kila kinachobadilika basi kina mwanzo. Kila kinachobadilika kina mwanzo. Sasa labda wao wenyewe huwa wanasema hivi kwenye mantiki, wanakuambia al-alamu mutaghayyir. Ulimwengu unafanya nini? Unabadilika badilika. Wa kullu mutaghayyirin hadith. Na kila kinachobadilika badilika ni nini? Ni hadith, yani kina mwanzo. Fal alamu ish? Hadithun. Basi ule ulimwengu una mwanzo. Al-alam mutaghayyir, hapa hakuna anayekhtalifiana. Sio? Lakini kullu mutaghayyir hadith. Pia hakuna anayekhtalifiana, lakini sasa mpaka uje utuletee nini dalili ya kullu mutaghayyir hadith? Kihakika kullu mutaghayyir hadith ni dalili yake kwa urahisi tu ni kuwa kitu chochote ikiwa chabadilika lazima kuna anayekifanya nini?
Kwa
Kibadilisha. Lazima kuna anayekibadilisha.
Bali.
Kumaanisha kile kitu chategemea mtu mwingine.
Mm. Mm.
Kumaanisha kile kitu chategemea, na kitu chochote kinachotegemea kumaanisha kina mwanzo.
Kingine.
Ikiwa wewe wategemea lazima una mwanzo. Maana kama wewe
Kabla ya hapo ilikuwa vipi?
uitwaje wategemea, kumaanisha kuna mtu ndo alikufanya uje, ndo maana wewe imebidi umfanye nini? Umtegemee. Na kama kuna mtu alikufanya uje, kumaanisha ulikuwa na mwanzo. Tumeelewana? Hiyo ndo maana. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Ama pia waweza kueleza kwa upande mwingine at-taghayyur sifatul huduth. Kubadilika ni sifa ya nini? Ya kuwepo. Ni sifa, yani hadith kwa Kiarabu. Ukisema hadha shay'un hadith kwa Kiarabu ni kitu kimekuwa, sio? Sasa kama jana ilikuwa ni joto, leo ikawa baridi. Kwa hivyo baridi imekuwa nini? Hadatha, hadatha albardu. Hadatha albardu, ile baridi imefanya imetuka. Fa hadha shay hadith. Basi hiki kitu nini? Ni hadith. Wakadha. Tamam. Sasa ona alalam mutaghayyir,